Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nataka nizungumzie mada inayosema kwamba hivi kumbe hivi ndivyo mpinga Kristo amekwisha kuanza kazi. Hivi ndivyo mpinga Kristo amekwisha kuanza kazi. Na awali ya yote niseme kwamba mpinga Kristo kuja kupinga haji kuwakataza watu wasiingie makanisani, haji kuwakataza watu wasitamke Yesu au wasiseme namwamini Kristo, namwamini Yesu wa Yesu Mnazareti, namwamini Yesu wa Galilaya, namwamini Yesu. Hapana, haji kuwapinga watu na kuwakataza wasimseme Yesu, ila huyo mpinga Kristo atakuja kuwakataza watu, kuwawekea ugumu watu kwenye sheria za Mungu. Kama walivyotaka kumshtaki Danieli, wakasema huyu hatuwezi kupata kosa katika namna zote kwa maisha yake na mfumo wake wa maisha ulivyo, ila tumtafutie kosa kwa Mungu wake. Yani hatuwezi kupata kosa kwingine kokote, ila tukisema, tukiweka sheria ngumu ili amwabudu Mungu, aabudu miungu yetu, amwache Mungu wake, hawezi kukubali. Na sisi hilo tutajua ndo kosa, tutamtafutia adhabu na kumtesa kwa maumivu mengi. Kwa hiyo mpinga Kristo anapokuja kupinga, aje kuwakataza watu, useme Yesu, useme kwa jina la Yesu, usiombe kwa jina la Yesu, usitumie Yesu, usifanye hana, yani hao hana ugomvi nao kabisa, ila atakuja kugombana, atakuja kuwawekea vikwazo, atakuja kuwawekea ugumu wale wanaoishi Kristo anavyotaka. Mpinga Kristo haji kuwakataza watu wasiingie kanisani, haji kuwakataza watu wasifunge, wasiingie kwenye mikesha, hawakatazi watu wasisalimiane Bwana Yesu asifiwe, wasisalimiane kusema na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Haji kuwakataza wasiseme hivi, ila anakuja kuwakataza wale wanaoishi kama Kristo alivyoishi. Anakuja kuwakataza wale wanavyoishi, kuwawekea ugumu wale wanavyoishi namna na tabia za Kikristo. Ndio maana anaitwa mpinga Kristo. Na hiyo ni Kiswahili cha wazi kabisa ambacho mtu huhitaji kwenda kutafuta tafsiri kwenye vitabu mbalimbali, kiko wazi kabisa. Yaani ukishasikia mpinga Kristo, maana yake atakuja kuwapinga Wakristo, atakuja kuwapinga wanaoishi kwa namna za Kikristo. Haji sasa wengine wanasema atakuja wakati kanisa limenyakuliwa. Sasa yaani najiuliza, mwe Kiswahili mbona chepesi? Umeshaambiwa ni mpinga Kristo. Sasa atakuja kumpinga nani kama watu wa Kristo, kama Wakristo ameshanyakuliwa, atakuja kumpinga nani? Kwa hiyo unaposikia unasema mpinga Kristo, mpinga Kristo, maana yake atakuja wakati wa Kristo wapo, atawapinga wa Kristo, hatawapinga au hata wakataza kwamba wasiseme Bwana Yesu asifiwe au wasende kanisani. Hapana, ila atawawekea ugumu katika sheria za Mungu wao. Yaani utakuta mazingira yake yatawekewa ugumu, yani ni yako wazi tu, yako wazi. Mfano kama sasa ukiwa na ofisi yoyote ya biashara, ukienda kwenye kuna yani yako wazi, unaweza kukuta wewe una ofisi ndogo, lakini ukienda kwenye pengine ni kwenye halmashauri za jiji, ukienda ni TRA, unakuta wewe unakadiwa kiasi kikubwa sana tofauti na yule mwenye ofisi kubwa au mwenye duka kubwa. Shida ni nini hapo? Yule mwenye ofisi kubwa kuna chochote kitu ametanguliza, pengine ni rushwa kwa namna amefanya ambayo sio ya haki, ila wewe wa haki unasema mimi niko tayari, bora nifilisike, lakini nibaki nimeshikilia haki. Naye anakwambia mimi ni mpinga Kristo, nimekuja kuwapinga watu wa haki, sio kuwakataza wasiseme Bwana Yesu asifiwe, hapana, ila nimekuja kuwapinga wanaosema wanaishi kwa haki, nimekuja kuwawekea ugumu kwenye maisha na mfumo wa haki. Unakuta kwenye maeneo mengi mtu kupata kazi lazima atoe rushwa. Watu wanatoa rushwa za fedha nyingi, wanatoa rushwa za mili yao, rushwa za ngono, rushwa nyingi sana. Hiyo ni tayari ndio mpinga Kristo. Mpinga Kristo haji kukataza usiende kanisani Jumapili, hapana. Kanisani utaenda, Yesu utamsema, utamsema kwa jina la Yesu, utakemea kwa jina la Yesu, na muda mwingine kwa sababu yupo shetani nyuma ya maisha yako, atakusaidia mapepo kuiangusha vizuri sana, ili ujione uko na Kristo, kwa sababu umesema kwa jina la Yesu na kukemea kwa jina la Yesu. Hujasoma mapepo yaliyokuwa na kemea watu kwenye Biblia, watu waliokuwa wanatumia jina la Yesu kutangaza na kuonekana kama ni walokole, ila kinachokuja kutuonyesha kwamba huyu ni Mkristo au sio Mkristo ni maisha yao.
Maandiko yanasema tutawatambuaje? Tutatambua kwa matendo yao. Yaani hiyo haina haja ya kwenda kuuliza wapi, ni kwa matendo yao. Mimi najua hivi, mtu unasema una Mungu, unampenda Mungu, una kanisa kubwa, una huduma kubwa. Yaani cha kwanza kabisa cha kuona kwamba kweli wewe ni mtu wa Mungu ni matendo yako. Ni matendo yako. Kama ni mchungaji, basi matunda yako. Yaani wale watu waumini wako, washirika wako, walio nyuma yako, walio chini yako, ndio matunda yako, ndio kazi yako. Kwa hiyo mtu, yaani sihitaji kuingia kwenye ulimwengu wa roho kwamba Mungu nifundishe, nionyeshe mchungaji fulani kwenye ulimwengu wa roho au yuko kwenye ulimwengu wa mwili. Je, anamtumikia Mungu katika roho na kweli? Je, si yaani hiyo yote ni kupoteza muda, ni kunyoka moja kwa moja. Tutatambuaje? Kwa matunda yao. Aha. Wako wapi watoto wake? Hivi ni kweli kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Lakini tuseme hamna mamba kwenye mamba. Yaani nisimuone, hapana, hapana. Ni kweli kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Lakini mbona ingetakiwa basi niwaone walau mamba, nikiona mamba sita alafu na kenge watatu ndipo nijue kwamba hawa ni mamba. Lakini unapojaribu kuangalia angalia unakuta wote ni kenge, mamba ni mamba hamna kabisa, hakuna mamba hata mmoja, ila mamba ni kiongozi wao, waliomfuata nyuma ni kenge. Hapana. Nimetumia mfano huo sio tu, ila ni mfano mzuri yani wa kuweza kueleweka kwa urahisi kwamba ni kweli kwenye kanisa wanaweza wakawemo watu waliotumwa na shetani ili kumchafua kiongozi au waonekane kweli ni wako pamoja naye ili wafanye mambo ya kipumbavu na ya kiovu, wamchafue kiongozi wao. Lakini katika mamba kenge lazima, katikati ya mamba kenge atakuwepo, lakini lazima nguvu ya mamba itakuwa inaonekana kwamba huu msafara ni wa mamba, hawa kenge amejichanganya tu. Kabla ya kufika mbali, kuna hoja nimeandika hapa kwamba Mungu ni mema na shetani ni mabaya. Mungu ni matendo mema na shetani ni matendo mabaya. Na tendo baya lolote halianzii tu. Yaani usimwone mtu ametoka hapo ameenda tu kuiba, ametokea hapo ametukana, ametokea hapo amezini, ametokea hapo. Yaani sio kimetokea tu pale, ila kimeanzia moyoni. Kimeanzia moyoni. Jambo lolote jema linaanzia moyoni na jambo lolote zuri linaanzia moyoni. Ila kinachokuja kulipush lile jambo, kama ni jema litakuja kusukumwa na nguvu ya Mungu kama ni jema, na kama ni baya itakusukumwa na nguvu ya shetani, sio ya kutokea popote. Ile nguvu ya Mungu iliyo moyoni mwako, iliyo ndani yako, unayoitabikia kwa namna nyingi, ndio itakusukuma ufanikishe jema fulani, au ile nguvu ya shetani ambayo uko nayo kwa muda mrefu, kwa kujijua au kwa kutokujijua, ndio itakusukuma uweze kufanikisha jambo lolote la kiovu. Asikudanganye shetani kwamba kuna hatua yoyote utafikia shetani hata yani utastarehe kabisa, utakutana na ugumu, utakutana na vikwazo, kama ni majaribu hayo hakuna. Kama tu shetani aliweza kumjia Yesu, anamwambia kama we ni mwana wa Mungu fanya hivi, fanya hivi. Alivyokuwa anakuja pale sio kwamba ni nyoka kama unavyoona kwenye mikanda ya maigizo, unamuona nyoka amekuja na au ni shetani linakuja libaya limechomoza mipembe, namwambia kama wewe ni mwana wa Mungu sijui fanya hivi. Hakuja hivyo, ila lilikuja ni wazo, yani ni wazo. Wazo lilikuja kwenye ufahamu kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jitupe, tokea huko chini, jiangushe chini. Wewe si mwana wa Mungu, atakulinda. Kwenye wazo mle mle akapingana nalo, lakini sio kwamba lilikuja kushetani kukubwa au ni lijoka likubwa lichatu linaanza kumwambia kama wewe ni mwana wa Mungu shuka huko chini. Ni wazo lilikuja, ni wazo vile, ni wanajaribu tu kufikisha na kuwasilisha kwetu ili tuweze kuelewa. Na kama walivyo muda mwingine unakuta shetani anamweka ni mtu mweusi, ni Mwafrika, ila Yesu ni mtu mweupe, ni mzungu. Jamani tunachezewa. Lakini Mungu anaona. Na kabla ya kufika mbali, nisome kwanza kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya nasoma Mathayo 24, Mathayo 24:24. Anasema hivi, Mathayo 24 na mstari wa 24 anasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata waliokuwa wateule. Watakuja na ishara kubwa. Hey, Yesu yupo huku. Nini ishara? Sio kwamba watakuwa waangushi mapepo, watakuwa wanaangusha sana. Sio kwamba watakuwa hawana nguvu ya kukemea au watakuwa hawana ishara muda mwingine kuonyesha anatembea, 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 anatembea. Sawa. Yaani sio kwamba hatakuwa na ishara hizo, ila utawatambuaje sasa?
Mchungaji mwema utamjuaje? Utamjua kwa matunda. Mimi hapa na kila sababu ya kujivunia kiongozi aliye mbele yangu, kwa sababu naona kwa sehemu alivyo ndivyo nimeanza kuwa, ndivyo nilivyo. Kwa sehemu ndogo sijaweza kweli kuwa kamili kama alivyo yeye, lakini nayaona yale maandiko Paulo anasema kwamba nifuateni mimi kama mimi pia ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sio nifuate katika ulimwengu wa roho, hapana, nifuate kwa matendo yangu, kwa maisha yangu, kwa uwazi wangu, kwa namna zote nilizonazo, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, sio katika ulimwengu wa roho, hapana, kwa matendo yangu, kwa maneno yangu, kwa maisha yangu. Kwa hiyo watokea makristo wa uongo wanaomsema Kristo kwa nguvu, wanaoonekana wanahubiri, wanafanyaje, wanapigana huku na kule, lakini ili kikubwa wapate, wakiwa na ishara kubwa na maajabu yanafanyika kwa nguvu sana, ili wapate kuwapoteza yamkini waliokuwa wateule, yamkini ambao wangepata kusikia kweli ya Mungu wangeweza kusaidika. Lakini pamoja na hayo, sio kwamba wote manake hapo watakuwepo manabii wa uongo, makristo wa uongo, na mtu hata salimika hata pora kwa sababu amemsikiza au amekaa chini ya nabii au mtu aliyetumwa na shetani amekuja kwa kujionyesha ni kama nje ni kama ni kondoo kumi ndani ni mbwa mwitu, mtu hatapona au hatanusurika. Ila ni ile ile kwamba ukiongozwa na kipofu lazima shimoni utadumbukia tu. Kwa hiyo watakuja wengi na watawapata wengi, lakini katika hao bado watakuwepo ambao watakuwa na picha ya Kristo, na mpaka mpinga Kristo atakapokuja atakuja kuwapinga hao. Na mpaka sasa unaangalia tu unajua kwamba mpinga Kristo kabla hajaja, yani kabla hajatokea haraka haraka, ni mateso yajao dhahiri kabisa, kwamba kushindwa kuuza, kununua bila chaka fulani, bila nini bila nini, yani kabla ya watu ambao wanajiona kwenye ulimwengu wa roho, kabla ya kuyaona hayo, unakuta wanarahisisha kwa mengi sana, wanarahisisha kwa mengi, kwa mengi sana makanisani, unakuta kwa sababu ya mifumo ya uhovyo iliyopo, mabinti wanahalalisha kujizini, vijana wanahalalisha kujichua. Yaani sio kwamba wanakuwa hawajui kwamba ni dhambi, ila mfano mimi wakati najizini sio kama kwa sijui kwamba ni dhambi. Nilikuwa najua muda mwingine nilikuwa naapa kwamba Mungu sirudii, nikirudia uniue. Yaani hapo hapo uniue, yani nisirudie. Na nikajikaza leo, kesho, kesho kutwa. Lakini ni nini kinafanya wengi wajihalalishie uovu? Kwanza kabisa viongozi wanaokuwa mbele yao wanakuwa hawajaokoka, kwa sababu ni dhahiri kabisa alivyo mtoto walivyo kondoo ndiyo picha ya mchungaji wao. Alivyo kondoo walivyo watoto ndiyo picha ya kiongozi wao. Sasa nimesema watu wanahalalisha uovu, wanahalalisha uovu mwingi sana, kudanganya, sema kauongo tu aka, sitatubu tu, Mungu atanisamea hapa, sikutaka kudanganya na mimi, ila sasa imenilazimu mbele kwa mbele, Mungu atanisamea. Kwa hiyo inaanzia humo humo kuhalalisha uovu fulani, kuhalalisha kitu fulani kwamba hiki sio shida, aka ni kadogo, haka ni kadogo, aka kujichua sio shida, ila nilikuwa nimezidi moja kwa moja ningekuwa shida. Siku zinavyoenda, siku zinavyoenda, utajikuta mwili unakwambia sistosheki, kujichua bado, ungempata kijana huyu mmoja, alafu huyu ndo atakuja kukuoa. Kwa hiyo mtafute walau mmoja tu, ila kwa hiyo ninavyosema mpinga Kristo anakuja kabla, yani naamini watakaweza kustahimili au kuvumilia ugumu fulani, mateso fulani, kikubwa wabaki na haki ni wachache sana. Kwa hiyo kabla hawajamuona au hajatokea huyo wakuja kuchinja moja kwa moja, kama nisitumie lugha ambayo wameizoea walokole wengi, kabla hajaja huyo, anatangulia kuweka ugumu kwenye mifumo fulani, kwenye mifumo ya haki anaweka ugumu, anaweka ugumu, anaweka ugumu. Ule ugumu ni kuwatengeneza kwanza wabaki wachache ambao ije iwe rahisi kuwaweza kuwadhibiti. Kwa hiyo kwenye ugumu wa ugumu wa huku na kule na kule, wengi wamekwama hapo na mpaka kuja kufika huko mbali, yani wakuja kuteswa, kuuawa ni wachache sana, ni wachache sana. Lakini Biblia imesema atakapokuja mpinga Kristo, maanake mpaka imesema kwa ajili ya siku hizo, kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa, kwa sababu isingeweza kufupizwa hakuna watu ambao wangeweza kupona. Mpaka Biblia imesema hivyo, imetambua hivyo, ujue imetambua kwamba wapo watakaokuwa Wakristo kweli. Lakini kwa ajili ya watu hao wateule, kwa ajili ya watu hao wa haki, hizo siku hizo, huo muda mrefu wa mateso na maumivu Zitaweza kupunguzwa, zitafupizwa kwa ajili ya hao watu wa haki. Kwa hiyo mtu akudanganya kwambia kama mpinga Kristo atakuja wakati kanisa limenyakuliwa, yani huyo muone kama shetani kabisa, kwa sababu kama ni mpinga Kristo anakuja kumpinga nani sasa? Kama Wakristo ameshanyakuliwa anakuja kumpinga nani? Na nyingine hapa nisome, Bwana Yesu, nisome Ufunuo wa Yohana sura ya 6 na mstari wa 9, nasema hivi: na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu juu ya wao, juu ya kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Mstari wa 11, nao wakapewa nguo nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajioli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Bado hesabu chache, bado muda mchache. Sasa kabla ya kufika huku kuuawa, kuchinjwa kabisa, kuteswa, kuna mifumo hiyo mpinga Kristo anaiweka kwa ajili ya kuwawekea ugumu wa Kristo, lakini bado wapo watakaoweza, wapo watakaochinjwa, wapo watakaouawa, wapo watakaoteswa wakiwa wameshikilia haki, wakiwa wanasema ni heri kufa na miaka 25 ila ukaishi milele kuliko kufa na miaka 100 kumbe na ukazikwa na miaka 100 kumbe ulikufa ukiwa na miaka 25, au kuishi ukiwa umepiga magoti, kuishi ukiwa umepiga magoti, umeinua na mikono juu, unajisadiki kwamba niendelee kuishi hivi hivi kwa kutia huruma, lakini huku maisha ya haki ukiwa umeweka mbali. Hapana, wapo watakaosema kwamba tuko tayari kuteswa, kuuawa na kufa, ila jina la Kristo lisidhalilishwe. Niseme mpinga Kristo haji kumpinga tu mlevi, kumpinga muhuni, anakuja kumpinga mcha Mungu, anakuja kumpinga mtu wa haki, kumwekea ugumu na changamoto nyingi katika maisha yake ya haki. Lakini wapo watakaoweza, wapo watakaostahimili, wapo watakaoweza kuishi na Kristo. Watapingwa, watawekewa ugumu, watawekewa, yani watakuwa wanachungwa na kuonekana kuwekewa mazingira magumu kama waovu, watapigwa, watauawa magerezani, lakini wakibaki na Kristo mpaka huyu anaitwa mpinga Kristo, ujue anakuja kuwapinga wa Kristo. Neema ya Yesu ikupe kuweza na kuyaelewa maneno haya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayeuawa, atakayepingwa kwa sababu ya kuishi na Kristo, apate kupumzika baada ya taabu na mateso yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja.
Si njia rahisi, mashaka ni mengi, mapigo nayo majaribu, vikwazo viko tele, lakini najua Mwokozi yu pamoja nami.
Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.
Oh, la, la, si njia rahisi. Oh, la, nakataa, si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari, mazito hurahisisha. La, la, haiwezekani kabisa kuingia kirahisi, kutembea kirahisi. Hii ni njia ngumu sana, bila msaada wake hawezi kufika. Najipa moyo hima, Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Tashinda kwa imani na yaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Ay, la, la, Ongoza safari, mazito hurahisisha. Nakataa raha, si njia